Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Zaria Mtabuyanja na nyuma ya kamera ninaye Shady One. Leo kwenye exclusive hii ya mapito tunaye shemeji wa dunia ambaye almaarufu kama Tabu mwenyewe alikuwa akimuita Alex Guitar. Mambo vipi?
Mambo shwari, ishu vipi?
Ishu poa mzima?
Niko bie kabisa kama unavyoniona.
Shemeji. Kati mbona unacheka kabla hata sijauliza swali langu?
Shemeji, shemeji kwa nani?
Shemeji kwa Tabu, sisi tunakufahamu kama shemeji kwa Tabu.
Hapana, hapana. Ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Kitu gani unakimisi kwa Tabu?
Sidhani au labda jina lake lilivyokuwa hivyo ndio hicho ninachokimisi, lakini yaani sina hakika kama kuna kitu ambacho labda nakimisi nikakaa nikakifikiria sana. Hapana.
Kitu gani unakikumbuka kwa Tabu?
Jina lake hilo. Yaani jina lake lilivyo na mambo duniani, yani vinafanana fanana sana. Unajua dunia imejaa tabu tabu nyingi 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 nyingi. Yeah, sure.
Kwa maana yeye ana tabu au unamaanisha nini?
Sijui, lakini sina ninachokumbuka ni exactly kwamba nikasema kuna kitu fulani nakikumbuka sana, no, hapana.
Kikawaida ukiwa kwenye mahusiano ukiachana na mtu lazima sometimes una miss. Wewe humiss?
Hapana, siwezi nikamisi kwa sababu unajua mtu kama umeamua kutoka kwenye maisha ya mtu huwa unatoka mazima. Sawa? Na unapotoka mazima manake unapoanza maisha mengine mapya kuna vitu vingi vinakuwa vipo vya kureplace. Kwa hiyo unatumia muda mwingi, unatumia akili nyingi, unatumia rasilimali nyingi kupambana na maisha sasa hivi, kusahau yale ya nyuma yalopita. Kwa hiyo ukisema mtu kwamba naanza kumisi kitu fulani, ndimisi kwamba huja move on, hujasahau bado, that's why unakuwa unakaa unapata muda kukumbuka vilivyopita nyuma huko.
Ukisema ku replace na maana ili take time wewe kukaa sawa baada ya kuachana na Tabu, ilichukua muda gani wewe kukaa sawa?
Kiukweli kabisa ilikuwa 1 week.
Nani alimwambia mwenzie tuachane?
Mimi ndo nilimwambia tuachane.
Sababu ni nini?
Sababu zipo nyingi sana unajua, lakini kikubwa ilikuwa kwamba ni mapenzi yangu kwake yalikuwa yameisha. Yani inafika kipindi kwamba naona huyu mtu hata nakaa naye lakini hata nikisema nicheke nakuwa nacheka, lakini nacheka tu alizike aone nimecheka, lakini moyoni mwangu tena mapenzi hakuna. Kwa hiyo nikafikiria nikasema, yani basi nisubiri labda mpaka tugombane au nimtafutie sababu, sijui labda nimpige au nichukue mwanamke mwingine anifumanie ndo tuachane. Tunaachana tu peaceful kabisa hivi. Nikamweka chini kikao nikamwambia basi tukachana.
Mapenzi yaliisha, yaliishaje yani?
Mapenzi yanaisha, unajua Zari, mapenzi yanakuja, mapenzi yanaishi, mapenzi yanaondoka, yanaisha. Kuisha kwa mapenzi ni matokeo ya vitu vingi vingi ambavyo labda mtu au wote mlivipitia kwa pamoja. Kuna vingine mlivisolve vikaisha, vingine vikanini hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku vile vitu vinavyozidi kutokea, kama ni makasiriko ni nini, yale ndo yanapunguzaga upendo wale. Si unanielewa vizuri? Ya, yani upendo hauishagi from nowhere, Zari basi mimi nimekuchoka sikutaki. Hapana. Yaani kuna vitu vinakuwepo, vinatokea, vinatokea, vinaisha, vinatokea, afu kuna siku unatokea ukakaa ukaliwind ukaona, mbona kama ni mzigo mkubwa sana, kwa nini nisiutue? Basi inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ndo mapenzi yaliisha kidesign hivyo, lakini there was no single reason kwamba labda nimemfumania au yeye amenifumania au tumefumaniana ma message au manini, wala haikuwa hivyo, ila tu ni muunganiko wa makasiriko yale ya nyuma nini na nini, basi akatengeneza bomu likalipuka. Ndio hivyo, maisha yanaendelea, kila mtu kwa upande wake.
Wewe ndio ulitengeneza bomu likalipuka, basi mkaamua kwa.
Hapana, sio mimi ndo natengeneza bomu. Labda tulitengenezeana kwa sababu kuna kipindi yeye alikuwa ananiudhi, sawa, yanaisha, lakini kuna kipindi mimi pia nilikuwa namuudhi, si unaelewa vizuri, yanaisha. Basi kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi ndio nimemtengenezea bomu, hapana. Yani imetokea kama ilivyotokea tulivyokuwa kwenye mahusiano. Unajua sisi tumekuwa kwenye mahusiano ile like automatic, sawa? Hatukutongozana, sijui bana nakupenda, sijui nikinywa maji kwenye glasi, sijui nani, no, haikuwa hivyo. Kwa hiyo hata kwenye kuisha pia yanaisha automatically. Utakavyoingia ndivyo utakavyofanyaje, utakavyotoka, wenyewe wanasemaga hivyo.
Mmedumu kwa miaka mingapi?
Miaka kama 5, yani mpaka tunaachana ile mwezi wa 7 ilikuwa miaka 5 kama na miezi labda miwili mitatu hivi. Yeah.
Basi tukupongeze, maanake wewe utakuwa ndio wanasema Marioo wa kwanza kuweza kuachana na mwanamke mwenye pesa.
Nashukuru. Nashukuru. Lakini sikuwa Marioo. Sikuwa Marioo kwa sababu nilikuwa naweka effort nyingi sana. By that time tunakutana mimi na yeye, nilikuwa mimi na ofisi yangu Tandika pale. Na nimekutana naye kwa sababu ya biashara, nikaa ananitangazia. Sawa, kina Liama wale, Liama ndio nilikutanisha naye mimi yule. Nikawa nawalipa hela na hapa na pochi wananitangazia. Sawa. Ndio nimejuana naye hivyo. Sasa kusema Mama Marioo labda alinikuta nipo nyumbani akanichukua nyumbani, nikaa naishi kwake hapo sawa. Au alinikuta niko mtaani jobless labda sio okay, lakini amenikuta niko na biashara yangu, unanielewa? Na bendi, nilikuwa na bendi napiga show kwa wiki mara 4 mara ngapi. Nitoka hapo dukani nilikuwa na duka. Alafu kipindi hicho pia nilikuwa na dereva wa Uber vile vile. Naelewa vizuri? Yaani nilikuwa naendesha Uber na nikimaliza nakaa dukani nauza pochi na vitambaa, weekend naenda kupiga show au usiku naenda kupiga show. Sasa mtu kama huyo utamhitaji Marioo?
Lakini kwa taarifa ambazo tunazo, wewe huwa unapenda wanawake ambao kidogo wana uwezo waliokuzidi umri. Kuna ukweli wowote?
Hapana. Yaani hicho kitu mimi sijawahi kukisikia, lakini si kweli. Au labda watu huenda wakasema hivyo. Unajua mtu mwingine anazungumza kitu ambacho labda anaona wewe umezungukwa na watu wa design gani. Unaelewa vizuri. Kwa mfano wewe Zari, wewe si ni mtangazaji? Maana yake hata watu ambao wanakuzunguka wengi watakuwa ni watu kwenye tasnia hii, si ndio hivyo? Kwa mimi ni mfanyabiashara, unaelewa vizuri. Kwa hata watu ambao walikuwa wananizunguka ni watu wa design hiyo. Unaelewa? Alafu pia kama kudate na mwanamke ambaye amenizidi, yeye ndio alikuwa wa kwanza na yeye nadhani ndio wa mwisho. Sitahitaji tena design ya maisha kama yale.
Ulikutana na nini tena mpaka unasema hutohitaji design ya maisha kama? Ulikutana na nini kwenye mahusiano yenu?
Amna, unajua kila kitu mtu, unajua katika dunia kuna vitu vingine vinatokea kwa makusudi, kama mtu nimeamua, unaelewa vizuri. Alafu vitu vingine vinatokea bahati mbaya kwamba umejikuta imekuwa hivi. Kwa mimi hapa it was not my intention. Sawa? Yaani nikajikuta tu kwamba na date na mtu wa design ile, lakini yani sikuwahi katika maisha yangu kuwaza nitafute mwanamke anizidi umri awe sijui superstar afanyaje. No. Yaani kwangu haikuwa lengo, ila ilitokea tu vile basi kutokana na mazingira yalivyokuwa nikajikuta niko kwenye mikono yake.
Hauhisi labda umaarufu wako utashuka kwa sababu watu wengi tulikufahamu kupitia Tabu Mtingita?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Unajua swala la kwanza mimi sio maarufu hivyo. Ukiangalia hata Instagram followers zenyewe 76,000 sijui, naelewa vizuri. Lakini mimi ninachoangalia ni maisha. Sawa. Unajua kuna faida gani unakuwa maarufu alafu hauna maisha? Yaani mtu unakuwa maarufu alafu hata ukiangalia account benki hata 500,000 hakuna. Kuna haja gani ya kuwa maarufu? Kwa maarufu bila pesa, yani kwamba ile kushow off Instagram wakuone una hela ni superstar alafu kiundani huna hela. Sio maisha. Sio maisha. Mimi ninachoangalia tu mitikasi yangu, nipate pesa niwe maarufu, nisiwe maarufu mimi I don't care. Lakini cha msingi ni kupiga kazi, kutafuta pesa, familia, nitafute familia, maisha yaendelee.
Wakati nafikiri utakuwa tayari umeshapata taarifa kwamba Tabu kaolewa na Director Gumbo, na nafikiri wakati mwanzo una mahusiano na Tabu, director alikuwa pia katika kazi zenu, katika harakati zenu. Yes, kwamba wewe ulikuwa ukimshuti Tabu kipindi hicho. Sasa hivi Tabu amekuwa na mahusiano na Director Gumbo. Wewe unayazungumziaje mahusiano yao au ndoa yao ya Tabu na Director Gumbo?
Mimi kwanza kabisa na yaani tutoe unafiki, niseme kutoka moyoni, nimefurahi.
Na nilikuwa naomba Mungu, hata siku ile naachana naye nilimwambia nakuombea kwa Mungu upate mwanaume ambaye ataanzia pale nilipoishia mimi. Si unaelewa vizuri? Yaani awe tayari kuanza pale nilipoishia mimi akakupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, kiukweli mimi nimeridhika. Kwanza nimeenjoy kwamba najua nashukuru Mungu ame move on, umeelewa? Kama nimemsababishia labda maumivu yatapungua. Unajua mimi ndio nilikuwa kwanza kumwambia hivyo tuachane. Ni kitu ambacho yeye hakutarajia. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo ilivyotokea vile mimi kwa kweli yani nimefurahi na mimi nawapongeza na nawaombea kwa Mungu wafike mbali. Hata Ugumbo namwambia yani ajitahidi, ni mwanamke mzuri, yani hana shida, aishi naye tu vizuri, na kama ameamua kumstiri kumuoa ni jambo ambao mimi na respect sana. Yaani kitendo cha kumuoa mimi nime respect kwa sababu amemstiri. Yule mama ni mtu mzima pia, yani anapokuwa na ndoa kama hivyo anakuwa anapata heshima. Si unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo ni jambo jema, jambo zuri. Mimi nawapa baraka zangu zote kabisa.
Kwa nini wewe hukumuoa? Ulimvalisha pete na pete yenyewe baadaye mwenyewe anasema aliuza kwa sababu ilikuwa ni ya kwake. Kwa nini wewe uliishia kumvalisha pete, kumpeleka kijijini kwenu, kumtambulisha kwa wazazi, halafu baadaye ndio vikaishia hivyo? Kwa nini hukumuoa kwa muda wote wa miaka 5? Director akajuana naye miezi 4 tu na hapo hapo na harusi.
Yaani swali zuri sana. Unajua mimi ni mtoto wa Kikristo. Unaelewa vizuri. Alafu sisi unajua ndoa zetu sio zile za kama sheria mkononi kwamba unaweza ukajisikia tu naoa sasa hivi unaoa. Alafu ukajisikia kuacha jioni naacha unaacha. Sisi ni kitu ni yani ni process ndefu kwamba ukishajicomment nimeoa basi umejicomment, hata kitokee nini, hata mkiseparate mtaonekana tu mmeachana, lakini kisheria mnakuwa bado mko. Kwa hiyo sisi kwetu ndoa sio jambo rahisi sana. Like, kwa hiyo ndio maana unaona hata imechukua muda, hata pete yenyewe imemvisha ilikuwa baada kama miaka 4 hivi ya mahusiano ndio nikamvisha pete. Alafu pia kila mtu anaoa kwa lengo lake. Si unanielewa vizuri Zari? Yaani kila mwanadamu anayeoa anaoa kwa sababu zake. Unaelewa vizuri? Kwa mfano kama mimi nilikuwa siwezi nikaoa mwanamke ambaye binafsi nilikuwa naona bado hana vile vigezo vya kuwa kwenye ndoa ninayoitaka mimi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo ningesema nioe kwa kutumia hisia au kwa sababu yeye ametaka, ningejikosea mimi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo
Kwa maana hiyo unasema Tabu hakuwa na vigezo ambavyo ulivyokuwa unataka wewe vya mwanamke ambaye ulitaka awe mke wako.
yeah, exactly kabisa. Yaani kama sure, sasa kama ingekuwa ningekuwa nimeshamuoa muda mrefu sana.
Tabu
Kwa nini?
huyu ulokaa naye miaka 5.
Yaani ngoja nikwambie kitu Zari. Kwenye mahusiano iko hivi. Hakuna mtu ambaye yuko perfect, right? Si ndio? Hata wewe Zari hapo utapata mtu mtakaa utataka umtengeneze, kama unamwambia bana mimi nataka nikuoe au unioe, basi utakuwa unamtengeneza awe vile unataka ili ukimuoa maisha yasiwe magumu. Si ndio iko hivyo? Au kuna mtu tu anaoa tu basi, yani mwanamke hivyo hivyo na tabia yake huo hajui anafanya, anaoa anaweka ndani. Kuna wengine wanaweza kufanya hivyo, sawa, lakini kwa mimi binafsi lazima nioe mwanamke ambaye nimemtengeneza, najua sasa huyu amekuwa wife material yule ambao mimi namhitaji. Nitaenjoy ndoa, lakini otherwise hapana, siwezi nikafanya maamuzi ya design hiyo. Kwa hiyo hata tulivyokuwa vile ilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa namtengeneza, anakuja, akaja akakaa sawa, nikamvisha pete. Nikamtengeneza awe wife material, lakini sasa nikaona hapa panakuwa pagumu, ndio ikabidi niachie ngazi.
Hii ni exclusive unajua. Familia imesemaje baada ya wewe kuachana na Tabu? Wamepokeaje? Kwa sababu ulienda kuwatambulisha.
Mimi kiukweli nashukuru Mungu, familia yangu wameipokea vizuri, wamepokea vizuri sana. Na uzuri mi familia yangu ni watu ambao kwanza wanajielewa, alafu ni wanaamini juu ya mtu alichokiamua. Yaani uamuzi wangu mimi wao huwa wanaupokea, kuanzia mama yangu, dada zangu na watu wote. Wao wananiambia tu, Alex, umeamua kufanya hivi. Are you happy? Yes, I'm happy. Ah, okay, go on. Kwa hata yeye nilipompeleka mwanzo hata alikuwa anaogopa. Hivi mimi mamako, naambia hamna, mimi mamangu ataniuliza tu, Alex mwanangu, are you happy? Nikimwambia I'm happy, ataniambia endelea.
Unahisi kwa nini alikuwa anaogopa?
Maybe labda age difference nini, Body type, yani physical labda appearance hivyo, au labda na mambo ambayo alikuwa na sanaa anaoifanya vile ya namna vile, I don't know, lakini nahisi huenda ilikuwa ni hivyo.
Body type, wewe unapenda wanawake wa design gani?
Wenye nyama nyama.
Sasa why body type?
No, sasa I mean physical appearance.
Unamaanisha nini, kwamba ni anaonekana mkubwa au?
Kuwa mkubwa ni mkubwa, kwani si unasikiaga anasema miaka 48. Sasa kwa nini?
Una miaka mingapi kweni?
Na mimi bado mdogo.
Tutajie miaka yako ili tuone ukubwa wa Tabu uko wapi na udogo wako uko wapi.
Mimi na miaka 30.
Kwa kupita miaka 18. Kwa hiyo ukubwa wa Tabu umeuona baada ya kuachana naye, lakini wakati mpo kwenye mahusiano hukumuona kama ni mkubwa.
No. No, no, no. Sio kama sikuona, niliona. Lakini mimi yani sikuwahi kusemaga kwamba yule tuko sawa hata siku moja. Hakuna interview ambayo mimi nimesema hivyo. Yaani hakuna interview nikasema bwana huyu mimi niko naye sawa, no. Hapana. Lakini pia mtu anakuwa mkubwa kuanzia miaka 18. Kwa hiyo yeye ni mkubwa, hata mimi pia naye ni mkubwa. Si
Okay, mlikuwa mnaishi wote?
tulikuwa tunaishi wote asubuhi kupika na kupakua.
Kwa sasa hivi una mahusiano?
Mimi ni mwanaume, am a gentleman, nimekamilika, kwa nini siwe na mahusiano? Niko na mahusiano, niko na mwanamke wangu mzuri, namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu, mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye ana utulivu wa akili na mwili. Unaelewa vizuri? Mwanamke ambaye anajiheshimu yeye na nyumba yake na chumba chake. Mwanamke ambaye yani sijui nisemeje, ana roho mzuri, hana roho mbaya. Unaelewa vizuri? Yaani for sure nashukuru kwa kweli. Yaani hata siku ambayo nimempata nilipiga goti nikamwambia Mungu asante. Kwa sababu kwanza ukipata mwanamke ambaye ni mcha Mungu, yani hilo ndio kubwa kabisa ambao mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye ana hofu na Mungu, anaenda kanisani, anasali. Tofauti unaweza kupata mwanamke mwingine baadaye kukuombea mume wake afunge akuombee, yeye anaenda kushinda kwa masangoma kwa kufanyaje. Kwa hiyo ukipata mwanamke wa design hiyo, kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru ninaye, I'm not, yani siko single. Naambia kabisa mimi siko single. Maana naona ma DM tena mama anakuja DM kibao. Jamani mimi siko single. I'm taken.
Hey, umenichekesha hapo kwa Masangoma. Kwa maana hiyo na wewe ulipatikana kwa Masangoma, si ndio?
Mimi sina maana hiyo zaidi. Mbona nataka kunigombanisha?
Mimi nakuuliza.
Nimesema
Tabu alikuloga, akukupata hivi hivi. Si ndio maana yake umesema anashinda kwa Masangoma?
sijui. Mimi sijasema yeye ana shida. Nimesema ukipata mwanamke ambaye anamcha Mungu, so mwanamke ambaye anaabudu wanadamu wengine, shukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu nimepata mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Yeah, sure, nashukuru sana.
Kwa hiyo tutegemee soon utaoa na wewe.
Inshallah. Inshallah kuoa ni mpango wa binadamu, lakini pia ni mpango wa Mungu. Kama Mungu amepanga muoane, mtaoana. Kama Mungu hajapanga basi hivyo, lakini hakuna sababu ya msingi sana kwamba eti nisije nikamuoa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoona tunaelekea tu vizuri kabisa. Kwa sababu vitu vingi ambavyo nilikuwa navihitaji naona vipo. Yaani kama 85% hivi.
Kwa maana hiyo hapo picha yake utatuonyesha leo tumjue.
Ukizima kamera nitakuonyesha.
Si ili tumweke pia kwenye interview watu wamuone chombo chako kipya.
Sasa kitu kingine ambacho pia nashukuru, kwa sababu baada ya kutoka kule nikasema mimi sitaki yale maisha ya mitandaoni kupostiana. Alafu uzuri na mwanamke ambaye sasa nimempata, naye ananiambia Alex, we are dating, right? Yes. Mimi sitaki mambo ya kupostiana, sitaki, yani maisha yetu ya mahusiano yabaki kuwa ya kwetu. Sio maisha ya mitandaoni. Akanipa sababu na mimi nikamuelewa. Sure, ambia wewe mfano labda ukawa unaniposti au mimi nakuposti na kusifia sifia. Kuna watu wengine wanataka wajue huyu kwa nini mbona anamsifia sifia sana, ana kitu gani? Shetani naye anafanyaje? Anacheza hapo kwenye hiyo kona. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yuko very smart. Yaani very very smart. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Na niwaambie tu wa Tanzania msitarajie kwamba eti nitaanza kupost post huyu mwanamke mke wangu nikampost sijui nikamfanyaje, no. Yaani hatujachagua maisha hayo at all kabisa yani. Yeah, nitakuwa na post tu kazi, muziki, nini na nini, hiyo tunafurahi, tuna share ideas, lakini mambo ya mahusiano tutabaki ndani.
Tabu sasa hivi ni mwanamuziki wa Singeli. Ukimtoa kwenye vichekesho anaimba Singeli. Wewe unampa max ngapi kwenye Singeli?
Kwa bahati mbaya yani sijawahi kusikia nyimbo yake mwanzo mpaka mwisho. For sure, yani sikusikiliza kwa sababu mimi sio mpenzi wa singeli, yani sio mpenzi wa singeli sana. Yani katika simu yangu kwanza sina singeli hata moja. Na singeli nakumbuka nishakusikizaga sijui ni mbili tu. Kuna mmoja nani sijui The Voice sijui na mwingine nani yule aliimba sijui nini. Kwa hiyo singeli mama piano huwa sifuatiliagi sana. Kwa hiyo hata yeye nimesikia naimba singeli lakini sikufuatilia kwa sababu sio muziki ambao labda naweza nikakaa nikaweka bando afu nikaanza kuangalia. Hapa huwa yani kwa hiyo sasa siwezi nikatoa max kwa kitu ambacho sijakisikia. Yeah.
Lakini unamwambiaje kwenye harakati zake? Kwa sababu mimi sifikiri kwamba amekurupuka tu kuimba singeli, labda maybe alivyokuwa na wewe pia alikuwa na hii idea.
Of course idea ya kuimba nayo kwa sababu background yake hata yeye mwenyewe anasemaga alikuwaga anaimbaga kwenye mabendi huko. Yeah, sure. Kwa hiyo mimi labda cha kumshauri tu aendelee kukaza. Aendelee kukaza kama jina analo, kwa hiyo apambane, atoe kazi nzuri, umeona, aongee na watu vizuri, unaelewa vizuri, atafika mbali. Kwa sababu mziki tofauti na comedy, unajua kwenye mziki kuna kundi kubwa sana la watu tofauti na kwenye comedy. Comedy watu wako wachache wanahesabika, right? Kwa hiyo aongeze jitihada, apambane, asije akaishia njiani, kwa sababu unaweza ukatoa nyimbo ya kwanza, ya pili, mpaka hata ya saba, afu ukaona huelewi. Ukikata tamaa tu basi. Kwa hiyo asikate tamaa, aendelee kukaza.
Okay. Unahisi Tabu atamisi, kwa kumalizia malizia, unahisi Tabu atamisi nini kwako?
Sijui kama kuna kitu atamisi, sijui, siwezi kumsemea moyo wake.
Ina maana wewe huna good moment kwake kwamba labda hakikata kwa akikumisi, kuna vitu labda ukimsaidia au chochote.
Good moment zipo, yani zipo, yeye anazo, mimi pia nazo, lakini kila mtu ana jinsi ya kuchukulia ile move on yake. Sawa, mimi huwa na flash everything, si unanielewa vizuri? Hata hapa tu tunamzungumzia yeye, yani sio kitu ambacho nimekipenda kwa sababu nimeshaamua kufanyaje, kuflash kila kitu. Napo mimi huwa nikianzaga mahusiano mapya, yani kama vile mtoto mpya amezaliwa, napenda kumpa time mwanamke niliokuwa naye, naelewa vizuri. Hata nikikaa naye sitaki niwe na zile memories, hapa angekuwa fulani kwa hivi au yule fulani mwenzako alikuwa hivi, hapa hapana, sipendagi hivyo. Kwa hiyo ndio maana sitakagi kukumbuka, huwa na flash everything.
Ulikuwa ukimpa pesa ya matumizi Tabu? Au wewe ndio ulikuwa unachukua kwake?
Mimi nilikuwa nikimpa, lakini na yeye pia alikuwa akinipa, kwa sababu wote tulikuwa tunachakalika, unaelewa vizuri, na wote tulikuwa kuna muda tunatafuta pesa pamoja, kwa sababu mimi nilikuwa director, nilikuwa cameraman, nilikuwa editor, nilikuwa manager, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tukipata pesa wakati mwingine tunagawana, lakini mimi kama mwanaume pia nikitoka nampa, na yeye mimi nikiishiwa ananipa na nitumia hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa design hiyo.
Kwenye simu yako hamna namba ya Tabu wala picha zake?
I say picha, ngoja niwaambie picha.
Zipo.
No. Sio kama zipo. Hakuna picha nilifuta one day before sijaachana naye. Yaani kwamba nimesema kesho nataka nizungumze naye tumalize hili jambo. Leo ndo nikafuta picha kuanzia Instagram hadi kwenye simu, hadi kwenye ile Google Photo, ile iCloud yote nikadelete. Simekwambia mimi huwa napendaka kuflash everything. Yeah, kwa hiyo nikaflash, yani nikaflash kila hadi simu nikabadilisha, hadi namba ya simu nikabadilisha. Sure, uamini, yani amini usiamini. Nilibadilisha mpaka namba ya simu. Yaani hivi ile namba yangu ya zamani kwa sababu tu nimetoa nyimbo ndo nimerudisha, nimeactivate na WhatsApp, ndio maana hata wewe umeona umenipata WhatsApp, lakini nilikuwa sipatikani, nilikuwa na namba mpya kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa atakusumbua au?
Wala, yeah, basi tu nimeamua, yani mimi nikiamua kitu nimeamua. Sitaka. Kwanza mimi mtu ambaye sipendi vikao. Yaani tuwekane vikao, si uende kwa ndugu, si mimi kama tuna ugomvi mimi na yeye tunasuluhishana, mimi na yeye kama tumeshindwana tunashindwana. Kwa hiyo hata mimi ile kufanya vile pia nilikuwa sitaki vikao, yani sitaki vikao na mtu.
Kuna watu walishajaribu kuwaita kuwasuluhisha?
Na
Nani alipeleka kesi, wewe au yeye?
yeye huwa ndo anapelekaga, mimi si, yani katika maisha yangu sijawahi kupelekaga kesi labda nyumbani kwao, hata nyumbani kwetu. Yani sinaga, yani mimi naaminigi kwamba Kama nikishindwa mimi kumaliza hakuna mtu atakayeweza. Kwa hiyo mimi nampendaga sana nimalize mambo yangu mwenyewe tu, lakini sipelekagi kesi. Hata kwa huyu mwanamke ambaye niko naye, nimemwambia kabisa wewe hata kama tukigombana usije ukatarajia ati mimi nitaenda kupeleka kesi nyumbani kwenu hata siku moja. Yaani kwanza huwa sijisikiagi vizuri. Kwanza ule ni udhaifu kwamba kwa hiyo yani wewe mke wako umemshindwa kabisa mpaka anatuletea sisi. Wewe ni mwanaume kweli wewe? Lakini kwa mwanamke it's okay. Unajua mwanamke ana moyo mdogo eh. Ya, kwa mwanamke sawa tu kupeleka peleka makesi. Na wanawake ndio watu ambao wanapenda penda mavikao. Ya, lakini kwa mimi sipendagi.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive. Narudia tena, hii ni exclusive. Tumemsikia hapa Alex Guitar akisema kati yake yeye na Tabu Mtingita, yeye ndio alianza kumwambia Tabu tuachane. Kwa maana hiyo tuseme kibongobongo kimjini tunasema Tabu kaachwa na Alex Guitar, kwamba yeye aliona sasa umefika muda, sasa ngoja tuachane, endelea na maisha yangu. Kwa maana hiyo Tabu kaachwa na Alex Guitar. Tumebalance story. Tulifanya interview na Tabu akaelezea vya kwake na leo Alex kamalizia. Lakini wakati huo Alex aliniambia ana jambo lake anataka kulizungumza. Una jambo gani tena jipya ambao unataka kulizungumza?
Sasa hivyo ndio vitu vya kuzungumza sasa. Hata sauti nitaongeza. Bwana, mimi niwaambie Tanzania, wanajua nina band, sawa, inaitwa Guitar Music Band. Yupo Alex Guitar humo ndani, utamkuta Rafiki au Rafa J, utamkuta Harun the Voice, sawa. Tushatoa ngoma zetu kadhaa hivi, lakini leo hii tumeachia ngoma mpya inaitwa Swadina. Tumetoa video na audio, inapatikana YouTube. Ukiingia utacheki, andika tu Guitar Music Band, unaona utaiona, lakini katika digital platform zote zipo. Ni nyimbo nzuri, yani nyimbo ambayo utamwimbia mpenzi wako atafurahi. Yani hii nyimbo ni special kwa ma gentleman, wale wanaume ambao wanapenda kuwaambia maneno mazuri wanawake zao. Hata kama mwanamke amekasirika, lakini kuna mtu mwingine anakuambia tu maneno mazuri ili wewe uridhike, unaelewa? Sasa ndio hii nyimbo. Na kwa wanawake wote wazuri, ma beautiful kama wewe hivyo, ambao wanahisi wanapendwa. Bibi wako sana kupenda. Ukimtumia hii nyimbo atakwambia mke wangu nashukuru sana. Kwa hiyo ni nyimbo moja hivi ambayo iko very romantic, alafu utaenjoy mistari mizuri, sound mzuri. Pia utakumbuka hata mambo ya zamani yale by show kina Swadina, unakumbuka zile za hivi zile. Yeah, kwa hiyo waende YouTube wakaangalia Guitar Music Band, ngoma inaitwa Swadina.
Okay, ambao umeitoa leo. Unaidedicate kwa nani, na labda pia katika kurasa za Instagram bado umebakisha ile ile Alex Guitar? Na mnapiga wapi bendi yenu?
Yeah. Bendi kwa sasa hivi kuna sehemu tulikuwa tunapiga, lakini sasa hivi nimestop, kwa sababu tulikuwa busy sana kuandaa project nyingi sana. Lakini jina langu Instagram ni lile lile tu, Alex_guitar. Hilo jina haliwezi kubadilika, nilipewa tangu niko chuo huko na wanafunzi wenzangu, unaelewa vizuri. Lakini pia hii nyimbo na dedicate kwa my one and only, siwezi kumtaja jina, anajua. Hata kuna baadhi ya mistari nikamwambia, kuna muona hii mistari hii nimekuimbia wewe, nimwambia una kitu special ambacho wengine hawana, nitakupa utakacho, wewe ndo changu changama. Yeah. Kwa hiyo I dedicate it to you baby, I love you so much.
We, mpenzi wa Alex atanenepa, maana mpaka anadedicatiwa nyimbo ambayo imeandikwa mistari na muhusu yeye. Ana maana yeye ni mtu special zaidi ambaye hajawahi kukutana naye katika maisha yake. Haya, mimi niseme asante Alex. Ngoma yako tutaipiga kwenye mapito, tutaipiga na utaisikia. Shukrani kwa kuja. Mimi naitwa Zaria. Majibu yote tumeyapata kwenye interview hii ambayo nimeshutiwa na Shedi One. Endelea kutazama na kusikiliza vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo Kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.